Eleza maadhimisho ya kupinga adhabu ya kifo. Kama mnavyofahamu, adhabu hii inapingwa ulimwenguni pote na tarehe 10 ya mwezi wa 10 huwa ni siku maalum ya kuendeleza kupinga adhabu ya kifo. Kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tukishirikiana na Umoja wa Ulaya, leo tumeandaa kongamano. Kongamano hili hasa ni kwa nia ya kujadili adhabu hii na kuona kiasi gani tunaweza kuishawishi serikali yetu ili iweze kuachana nayo kabisa, kwa sababu kama mnavyofahamu serikali yetu pamoja na kwamba tuna sheria inayokubali adhabu ya kifo na kuna watu wameshahukumiwa kufa, lakini kwa miaka zaidi ya 20 sasa hakuna mtu yote ambaye amenyongwa. Kwa hiyo hatuoni sababu ya kuendelea kuwa na adhabu hii ambayo ni ya kinyama, adhabu ya kikatili, adhabu ambayo inatweza utu wa mtu, adhabu ambayo haijasaidia hata kubadilisha hali hiyo ya watu kufanya hilo kosa la kuua. Na pia kuna kosa la uhaini na sasa hivi wameongeza na kosa la ugaidi. Na tumeona kwamba kuna nchi zaidi ya 140 ulimwenguni wameshafuta adhabu hii ya kifo, na Afrika nchi karibu 20 zimeshafuta adhabu hii ya kifo. Kwa hiyo hatuoni kwa nini serikali yetu isifute, hasa ukijua kwamba kwa kawaida wa jamii zetu za Kiafrika tulikuwa hatuna adhabu kama hii. Adhabu hii imekuja na wakoloni, sasa wenyewe wameshaiondoa, sisi bado tumeing'ang'ania. Kwa hiyo hasa nia ya kongamano letu leo ni kujadili na watu mbalimbali. Kwa hiyo tunao hapa viongozi wa dini, tunao viongozi wa kimila, tuna mashirika yasiyo ya kiserikali, tuna wawakilishi wa serikali, tuna wawakilishi kutoka nchi za Ulaya. Wote tunataka tujadili kuona jinsi gani adhabu hii inaweza ikafutwa hapa nchini kwetu. Marekani kuna maanake wao wana majimbo mengi, ni nchi iliyoundwa na nchi nyingi nyingi. Kuna ambazo bado wanaendeleza hiyo adhabu ya kifo, na alichokuwa anaongea kwa mfano msemaji aliyozungumza hilo amesema kwamba pamoja na kwamba wamebadilisha jinsi wanavyoua, lakini mauaji ni yale yale, lakini haijaonyesha kwamba Marekani sasa watu wameacha kuua kwa sababu kuna adhabu ya kifo. Kwa sababu nyingine tunasema adhabu hii haina maana ni kwamba haionyeshi kwamba kwa kuua watu inaogopesha wengine kufanya lile kosa, na ushahidi ni kule Marekani bado kuna adhabu ya kifo, lakini bado watu wanaendelea kuua wengine tena kwa wingi kuliko hata nchi ambazo za Ulaya ambazo zimefuta hii adhabu ya kifo. Na hilo la kwamba wanaua watu kwa njia mbalimbali, hilo lipo nchi hizo na hata nchi zingine. Hata hapa kwetu kuna watu wanauawa si kwa adhabu ya kifo. Kuna watu wanauawa kwa sababu ya watu kujichukulia sheria mkononi. Kuna watu wanauawa kwa sababu wako mikononi mwa vyombo vya dola, saa nyingine maaskari wanafanya faulu, wanaua watu. Kwa hiyo hayo yote yapo, lakini hii adhabu inasikitisha zaidi kwa sababu imewekwa kabisa na sheria kwamba mtu auawe. Kwa hiyo serikali inaua kabisa na kwa kukusudia tuseme. Kama tulivyosema kwamba kuwepo kwa adhabu ya kifo hakusaidii kupunguza adhabu. Kitu kikubwa kinachoweza kupunguza mauaji ya aina yoyote ni kuangalia chimbuko lake na kwa nini watu wanafanya hayo makosa, ili kujaribu kutibu lile chimbuko. Lakini pia mtu atakapoua sio aacho bila kuadhibiwa. Adhabu zinaweza kuwa mbalimbali kulingana na mtu mwenyewe na jinsi alivyoua. Kwa mfano, mtu amefahamika kabisa ameua kwa kukusudia, afungwe, apewe adhabu ambayo ataweza kujutia, na kifungo cha maisha ni kimojawapo. Wengine huwa wanafungwa maisha mpaka maisha yao yaishe, lakini wengine huwa wanafungwa miaka kadhaa. Kuna ambao wanasema maisha ni miaka 15, kuna wanaosema maisha ni miaka 20. Kwa hiyo itategemeana na jinsi ambavyo itaangaliwa. Pia mahakama ipewe nafasi ya kuona inampa mtu adhabu gani, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kuwa kweli ameua kwa kukusudia, lakini atakapojieleza mbele ya jaji akaona kwamba huyu mtu pamoja ameua kwa kukusudia, anaelekea kujutia kosa lake. Kwa hiyo huyu anaweza akafungwa labda miaka 30, miaka 20, au mwingine akaonekana wala hajutia, anafurahia tu kwamba aliua. Huyo anapaswa awekwe tu maisha yake yote, kwa sababu haonekani kwamba ni mtu anaweza kujirekebisha au ni mtu ambaye anajutia kosa lake. Lakini kumuua ni kwamba tunarudia kosa alilolifanya.